Ningependa kuwasihi washiriki wote kuzingatia elimu itakayotolewa ili kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa weledi wa hali ya juu na hatimaye kuisaidia mfuko kutimiza lengo lake la kutoa fidia stahiki tena kwa wakati. Aidha, nimalizie kwa kuwashukuru tena washiriki wote, niwatakie mafunzo mema na usikivu mzuri wa masomo yatakayotolewa na wataalamu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema hayo, naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu mwenyeji na mgeni rasmi kwa siku hii ya leo ili uzungumze na sisi wakati utakavyoona inafaa na hatimaye utufungulie mafunzo haya.
Piga naye. Kumbe na zoom vizuri sana hivi. Simu aina gani simu yako? Eh? Aina gani?
Asanteni kwa kunisikiliza na karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Huu msomo ulikuwa ushuka. Mzoom sio mpaka. Ndio huyo. Mzoom.
Imeshafika mwisho.
Nimefika mwisho.
Eh.
Simu yangu sijui kama ina uwezo.
Dr. John Mduma, mkurugenzi mkuu wa WCF, watoa mada, washiriki wa mafunzo haya ambao ni madaktari, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni huyu hapa, sio mweupe, ni huyu. Sio mweusi.
Kazi iendelee.
Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa siku ya leo kwa ajili ya mafunzo muhimu sana kwa ustawi wa wafanyakazi wa taifa letu. Baada ya hapo, niwashukuru kwa kutenga muda wenu na kufika hapa, kwani kama nilivyosema, mafunzo haya ni muhimu sana kati ya mfuko wa fidia wa wafanyakazi na wadau wake katika mustakabali wa kutunza na kulinda nguvu kazi za taifa letu la Tanzania. Kwa moyo mkunjufu nasema karibuni sana Iringa. Ndugu washiriki, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi Workers Compensation Fund WCF ni taasisi ya hifadhi ya jamii chini ya ofisi ya Waziri Mkuu iliyoanzishwa mnamo Julai
Anavaga miwani, mbona leo ana miwani?
Na
2015 ili kusimamia utekelezaji wa sheria ya fidia kwa
Anavaga miwani jamaa.
amevaa
wafanyakazi sura namba 263.
Leo hana.
Jukumu la WCF ni kulipa mafao ya fidia kwa
Hapa mwisho.
bado nimepunguza tu kwa sababu
wafanyakazi wanaopata ajali kwa sababu ya kazi
Social video.
eh.
zao au magonjwa yatokanayo na kazi. Na pale kwa bahati mbaya mfanyakazi anapofariki, basi WCF inatoa fidia kwa wategemezi wa marehemu kwa mujibu wa sheria. Ndugu washiriki, WCF inatoa jumla ya mafao 7 ambayo ni malipo ya huduma za matibabu, malipo ya ulemavu wa muda, malipo ya ulemavu wa kudumu, malipo ya huduma za utengamao, malipo kwa mtu anayemsaidia mgonjwa asiyeweza kujihudumia, malipo kwa wategemezi na wafanyakazi na msaada wa mazishi kwa wafanyakazi anayefariki kutokana na kazi. Mpaka sasa WCF imekuwa ikitoa mafao yote 7 kwa wafanyakazi kama inavyostahili. Ndugu washiriki, ili kuhakikisha wanufaika wanahudumiwa ipasavyo kwa kupata huduma bora za afya kutoka kwa watoa huduma wa afya na pale ambapo wanahitaji kufanyiwa tathmini za ulemavu, mfuko wa fidia umekuwa ukitoa mafunzo kwa madaktari kote nchini. Mpaka sasa madaktari 1606 wamesha kupata mafunzo ya awali, General Medical Practitioners Training, na madaktari wengine 133 wamepata mafunzo kwa vitendo, Hands-on Impairment Assessment Training. Ndugu washiriki, mafunzo kwa madaktari yana malengo makuu matatu. Moja, kuwajengea madaktari uelewa juu ya taratibu za kuwahudumia wanufaika wa WCF. Mbili, kuwajengea madaktari uwezo wa kufanya tathmini ya athari za kibiolojia zinazosababishwa na ajali za kikazi au magonjwa yatokanayo na kazi, impairment assessment. Kuwajengea madaktari uwezo wa kuyatambua magonjwa yatokanayo na kazi, occupational disease diagnosis. Pamoja na malengo makuu ya mafunzo haya ambao ni kupata elimu na ujuzi, kuna jambo lingine muhimu kwa upande wa taaluma yenu madaktari, kwa madaktari wanaohudhuria kupata alama CPD points ambazo ni muhimu katika kuhuisha leseni zenu za kitaaluma. WCF walianza kuratibu jambo hili kuanzia mafunzo ya Mei mwaka 2023.
Ndugu washiriki, WCF imekuwa ikitoa mafunzo haya kwa madaktari kwa mzunguko kwenye kanda mbalimbali. Kwa kuzingatia mzunguko huo, mafunzo ya sasa yanajumuisha madaktari kutoka mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini na mikoa ya jirani. Na mkoa wangu Iringa ndio mwenyeji safari hii. Asanteni sana. Ni matazamio ya WCF kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa msaada mkubwa sana katika kusaidia mfuko huu kwa kuhudumia wahanga wa ajali na magonjwa yanayosababishwa na kazi. Mkumbuke utendaji wenu bora utasaidia wafanyakazi wanaolengwa kunufaika na haya yafuatayo: kurejea kazini mapema, hivyo kuendelea na uzalishaji na kukuza tija kwa taifa letu; kufanyiwa tathmini za ulemavu kwa wakati; kulipwa fidia stahiki kwa wakati. Ndugu washiriki, nitoe rai kwenu kufuatilia kwa makini mada zitakazowasilishwa, kwani zitasaidia kuongezea uelewa kuhusu umuhimu wa WCF, taratibu za kuhudumia wanufaika wake, namna kutambua magonjwa yanayotokana na kazi na namna kufanya tathmini ya athari za kibiolojia. Niwaombe mtumie elimu mtakayoipata hapa kwa kuhakikisha wafanyakazi wa nchi hii popote walipo wanapewa huduma zinazostahili na kulipwa fidia stahiki kwa wakati. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka kuwa mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.